Habari yako ndugu mtabiri mkuu.
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Leo tumekuja kukutembelea uje utuambie mada ya kuhusiana na nyota ya punda. Utueleze nyota ya punda ni nyota ya design gani na ni nyota ni ya watu wakina nani, na utuambie ufanyaji kazi wake wa nyota ya punda uko vipi. Mtabiri mkuu, karibu sana, utuambie.
Haya, asanteni sana na karibuni tena katika vipindi vyetu endelevu.
Ndio.
Kama nyinyi wenyewe mlivyotaka leo niweze kuwaweka wazi au kuwafafanulia nyota ya punda, au sio jamani?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa na mimi ndio kazi yangu hiyo.
Ndio.
Sasa nitawafafanulia nyota ya punda.
Ndio.
Sasa tunapozungumza nyota, nyota ziko pande mbili.
Ndio, ndio. Ndio.
Sawa jamani?
Ndio.
Kama nilivyozungumza kwamba kuna nyota za pale mtu alipozaliwa, alafu kuna nyota za majina.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa nitazizungumzia kwa pamoja ili wewe ujijue ni kama mtu mwenye nyota hiyo au la.
Ndio.
Sasa mmetaka leo tuzungumze nyota ya punda.
Ndio.
Sasa nyota ya punda ni ya watu waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 20.
Ndio, ndio. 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 20.
Yaani kama umezaliwa mwezi wa tatu tarehe 21 mpaka mwezi wa 4 tarehe 20, kama umezaliwa hapa katikati katikati hapa, basi wewe ujue nyota yako ndio hiyo punda.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Au kama jina lako linaanza na herufi A, M, Y.
Ndio. Ndio. Y.
Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Kama jina lako linaanza na herufi A, M, Y, basi wewe ujue pia ni muhusika wa nyota hiyo.
Ndio. M. Y. Ndio.
Sasa wewe mwenyewe utachagua uko katika kundi gani. Kwa hiyo kama jina lako linaanza na herufi hizo nilizokutajia, basi ujue nyota yako ndio hiyo, inaitwa nyota ya punda au Aries.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Au kama umezaliwa tarehe hizo nilizokuambia, basi wewe ujue nyota yako ndio hiyo.
Ndio. Ndio. Na mtabiri mkuu, nyota ya punda ni nyota ya ngapi katika mlolongo wa nyota 12?
Ndio, nyota ya punda ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12.
Ndio. Nyota ya kwanza. Ndio.
Na hii nyota yenyewe sayari yake, umeona?
Ndio.
Sayari yake ni sayari ya mazi au Mirihi inaitwa.
Ni sayari ya maji au Mirihi.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Ndio sayari yake.
Ndio.
Umeona? Na kutoka hapa mpaka kuikuta hiyo sayari ya Mirihi na pana maili milioni 10,000 ndio utaikuta hiyo sayari ya Mirihi kutoka duniani hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? Hii sayari ya Mirihi yenyewe ni sayari nyekundu.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Hii ni sayari nyekundu.
Nyekundu.
Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo nyie watu wote wa nyota ya punda, rangi zenu ni rangi nyekundu.
Ndio mtabiri. Ndio. Rangi zenu ni rangi nyekundu.
Rangi zenu ni rangi nyekundu. Kwa hiyo tumieni rangi nyekundu, mtafanikiwa sana katika mambo yenu na mtabarikiwa sana na vitu vyote vitakwenda vizuri.
Ndio.
Mkitumia rangi nyekundu mtafanikiwa. Na siku yake nzuri ya bahati ni siku ya Jumanne.
Ndio. Ndio.
Umeona? Fanya vitu siku ya Jumanne au anza vitu siku ya Jumanne, hivyo vitu vitafanikiwa.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Mwezi wake mzuri wa kufanya mambo ni mwezi wa kwanza.
Ndio, ndio. Mwezi wa kwanza.
Wewe ni nyota ya kuanza.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo anza mwezi wa kwanza jambo litafanikiwa, na hasa ukilianza hilo jambo, ukilianza hilo jambo tarehe 1, tarehe 13 au tarehe 25.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Anza hilo jambo mwezi wa kwanza tarehe 1, tarehe 13 na tarehe 25.
Ndio.
Hilo jambo litafanikiwa na litakwenda vizuri kabisa na kila kitu kitakuwa vizuri.
Na tunge Ndio.
Na watu wa punda wenyewe, nataka nikufafanue vizuri.
Ndio.
Na watu wa punda wenyewe, nyinyi mnafanikiwa katika mambo yenu, lakini ni lazima vitu mvianze nyinyi wenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuko sawa hapo?
Ndio, ndio.
Nyinyi mnafanikiwa sana katika mambo yenu, lakini ni lazima vitu mvianze nyinyi wenyewe kwanza.
Ndio. Sisi wenyewe kwanza.
Alafu mkishavifanya nyinyi wenyewe ndio mnaweza kuwakabidhi watu wengine.
Ndio. Ndio.
Anza kwanza wewe mwenyewe.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Na nyota ya punda, ukiona mambo yako hayaendi, unaweza ukaanza jambo alafu lisiwe.
Ndio. Ndio. Lisiwe.
Wewe hufanikiwi, sharti urudie kitu.
Ndio.
Unatakiwa kitu ukirudie.
Ndio.
Ufanye alafu hakitakuwa vizuri, kinawezekana.
Ndio.
Kisipokuwa vizuri, rudia tena.
Rudia tena.
Hicho kitu kitakuwa, lazima urudie jambo lako.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo lazima urudie jambo lako ndio utakwenda vizuri. Lakini upande wenu katika dunia ni upande wa mashariki.
Ndio.
Kama ninavyokuambia, siku yenu ya bahati nzuri Jumanne, mwezi wenu nyie ni wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Tumieni rangi nyekundu, mtafanikiwa sana katika maisha yenu.
Ndio.
Na madini yenu yanaitwa rubi.
Ndio. Ndio, ndio.
Yanaitwa rubi. Na kazi ya rubi kwenye mwili wa binadamu, au sio bana, ni kucontrol damu.
Ndio. Ni control damu, ndio.
Unaelewa vizuri bana? Kazi ya rubi kwenye mwili wa binadamu ni kucontrol damu.
Damu.
Umeona, ndio kazi yake, na ndio maana unaona rubi ni nyekundu.
Ndio.
Kazi yake ni kukufanya kiwango chako cha damu kibaki katika level yake, kisizidi wala kisipungue.
Ndio. Wala Ndio, ndio.
Kwa hiyo hayo ndio madini yenu rubi. Mtu mwenye nyota ya punda ukiwa na madini yao ya rubi, au ukitengeneza pete alafu ina hayo madini ya rubi, wewe utafanikiwa kabisa, mambo yako yatafunguka kabisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kipaji chenu kikubwa watu wa nyota ya punda ni kuongoza mambo. Nyie ni viongozi.
Ni kuongoza mambo, ni viongozi.
Kwa hiyo nyie ni viongozi, mambo yenu lazima muwe mnaongoza ongoza vitu, basi mtafanikiwa kabisa katika maisha yenu.
Ndio.
Hiyo ndio hali halisi ya nyota ya punda. Kama kuna swali napokea.
Na mtabiri mkuu, tunaomba utueleze kidogo kutokana na muda.
Ndio bwana. Ndio.
Tulikuwa tunaomba mtabiri mkuu tueleze kwamba mtu mwenye nyota ya punda, sawa, inabidi aolewe na nani ama amuoe nani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Swali jingine pia, mtu mwenye nyota ya punda ni watu ambao wana sifa zipi? Sawa. Na mtu mwenye nyota ya punda pia inabidi afanye vitu gani ili mradi aweze kufanikiwa, either ni biashara, siku yake ya bahati, utuambie pia na vitu vyake vya kufanya, labda jinsi ya kuvaa, labda unajua masuala ya kinyota kidogo, mtabiri mkuu, yanabidi yafate nyota inavyotaka wewe. Sisi tunaomba utuambie katika ufafanuzi mzima.
Ndio. Ndio.
Ndio, karibu sana.
Kwa hiyo unataka kujua nyota ya punda kwamba inaishi na nani, si ndio?
Inaishi na nani, either kuoa ama kuolewa.
Ehe. Ehe. Sawa, hapo hapo kwanza. Hapo hapo.
Ndio.
Nyota ya punda inaoa au inaolewa na nyota ya mizani.
Ndio mtabiri mkuu. Inaoa au inaolewa na watu na nyota ya mizani,
Ehe, kwa sababu nyota ya punda ni nyota ya kwanza na mizani ni nyota ya saba.
Ndio. Nyota ya kwanza. Ni nyota ya saba.
Nyota zilivyoumbwa, yani nyota ya saba yake ndio anaoa nayo au anaolewa nayo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo punda anaishi na mtu mwenye nyota ya mizani.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo punda akiishi na mtu mwenye nyota ya mizani, mambo yao yanakuwa mazuri kabisa.
Ndio.
Na mtu mwenye nyota ya mizani ni mtu mwenye herufi G au S.
Ndio. Au S.
Ina maana wewe kama jina yako inaanza na herufi A, wewe mtafute mtu mwenye herufi S, ishi naye, mtaishi kabisa.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio, ndio. Ndio.
Na kama wewe jina yako inaanza na herufi Y, mtafute mtu mwenye herufi G, mtaishi kabisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo punda yeye anaishi na mtu mwenye nyota ya mizani, ndio ndoa yao inakaa kabisa na wanafanikiwa katika maisha yao.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na ulizungumza jambo jingine, ulikuwa unataka kujua kwamba ni biashara au kazi gani wafanye.
Ni shughuli gani edha biashara, ili mradi waweze kufanya?
Punda wao ni viongozi wa mambo.
Ni viongozi wa mambo.
Wao ni hawa utakuta wanaongoza hata katika maofisi, utakuta wanaongoza hata katika biashara, hawa utawakuta ni viongozi wakubwa wakubwa.
Ndio. Ndio.
Utakuta hata viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini, wao shughuli zao ni kuongoza ongoza, ni kuongoza ongoza, na hawa ndio viongozi wa kila jambo, na mambo yao mengi ni mambo yanayohusu moto moto pia.
Ndio. Ni kuongoza ongoza wa kila jambo. Ndio.
Kama una kazi za moto, kwa sababu asili ya nyota ya punda ni mtu mwenye nyota ya moto.
Moto moto. Ndio.
Kwa hiyo ukifanya kitu cha moto moto pia unafanikiwa sana.
Ndio. Ndio.
Hawa ni mafundi umeme au sio bana?
Ndio.
Unakuta ni watu wakubwa, mainjinia wakubwa, kwa sababu hawa ni lazima uwe juu uongoze watu wengine.
Ndio. Uongozi watu wengine.
Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo ndio kazi zao watu wenye nyota ya punda.
Ndio, ndio mtabiri. Ndio.
Kama kuna swali napokea.
Kwa hiyo mtabiri mkuu, kwamba na siku zao za bahati ama ni vitu gani pia wafanye ili mradi waweze kufanikiwa katika huo sifa zao yani.
Ndio bwana. Ili afanikiwe mtu mwenye nyota ya punda ni lazima afanye vitu kama ninavyokuambia, kwa sababu punda namba yake ni namba 1 na ndio nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12.
Ndio. Namba yake ni namba 1. Ndio.
Mwezi wao mzuri kwanza, ili wafanikiwe, anza vitu mwezi wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Anza kufanya kitu chako mwezi wa kwanza, hicho kitu kitakuwa.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Anza kufanya kitu mwezi wa kwanza, hicho kitu kitakuwa.
Ndio.
Lakini kama ninavyosema, lazima ufuate ile rangi yako. Rangi yako wewe ni red. Unaelewa vizuri bana?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inabidi upate madini yanayoitwa ruby. Unatengeneza pete katika kidole chako, unavaa.
Ndio.
Unafanikiwa. Hii inakuletea bahati kubwa kabisa katika maisha yako. Katika mambo yako ya kikazi unapata nini?
Ndio, ndio.
Unapata bahati kubwa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vya kuzingatia ni hivyo. Na zile tarehe lazima uzijue. Mwezi wa kwanza unaanza kufanya jambo lako tarehe 1, tarehe 13 au tarehe 25.
Ndio.
Hicho kitu kitakuwa.
Ndio.
Jambo hilo litakuwa, hata ufanye hilo jambo lazima litakuwa, kwa sababu kila nyota ina wakati wake. Punda ni moja, lazima aanze mwezi wa kwanza.
Ndio.
Umeona? Ukianza basi mambo yako yanakwenda vizuri. Na madini yako ya bahati ni ruby.
Ndio, ndio.
Tumia ruby utafanikiwa katika maisha yako.
Utafanikiwa, ndio.
Ndio bwana.
Hapo kwa hapo mtabiri mkuu, mimi nimekuelewa vizuri.
Ndio.
Labda penginepo wanaokutazama au wanaokufuatilia penginepo watakuwa na maswali, basi wanaweza kukuuliza.
Sawa, basi tunaendelea katika vipindi vyetu.
Ndio. Ndio.
Njooni hapa mnihoji na mimi nitawajulisha.
Ndio.
Hivi vitu ninavyowaambia ni vitu vya maana sana.
Ndio.
Mtafanikiwa sana katika maisha yenu. Mnatakiwa kuvitambua, watakuwa ujue kabisa kwamba wewe unaishi na nani, ufanye nini ili mambo yako yaende sawa.
Ndio.
Basi karibuni tena kwa siku nyingine, tuendelee na vipindi vingine. Na asanteni sana na karibuni tena.
Ndio. Haya, hakuna shida.
Asanteni sana.